Asante kwa uwepo wako. Neno hili ulifundishe mwenyewe, utuhamishe kituo. Tuko tayari kubadilika kwa ajili ya utukufu wako, kwa damu yako imekuwa kubwa. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo niko tayari kupokea neno lako ulioniandalia sasa hivi, inihamishe kituo, niyatende yale ambayo uliyakusudia, nihamie mahali ambapo sifikiwi tena na shida wala matatizo. Ninakushukuru kwa kuwa maisha yangu hayataibiwa tena kwa damu yako. Imekwisha kuwa. Kaa. Kulingana na lango la leo, somo linaitwa Ukombozi wa Kanisa la Mungu Baba. Ukombozi wa Kanisa la Mungu Baba. Sasa sijui wangapi mnajua hili kanisa ni la Mungu Baba. Maana labda wengine unafikiri ni la mtu. Hili kanisa ni la nani? La Mungu Baba. Sasa angalia katika Kutoka 12 1-2, Kutoka 12 1-2 na Kutoka 23:15. Hapo ndio kuna muhimili wa neno leo. Kutoka 12 1 mpaka 2 na Kutoka 23:15. Neno linasema, Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Haya. Kwa hiyo mwezi huu huwa ni mwezi wa kwanza katika miezi ya kiungu.
Kwetu
Angalia Kutoka 23:15. Utaiweka sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, utakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7 kama nilivyokuagiza, kwa wakati uliowekwa, mwezi wa Abibu, kwa maana ndio mwezi uliotoka Misri. Yaani ni mwezi ambao kanisa lilifanyaje? Lilikombolewa kutoka utumwani. Wala hapana mtu atakayeonekana mbele yangu na mikono mitupu. Na kuanzia juzi tumepokea jambo jipya kwamba sisi tutakuwa wafadhili wa wenye mahitaji mbalimbali. Kwa hiyo Mungu amesema katika mwezi huu kuanzia sasa hivi hakuna atakayekuja mbele yake akiwa mikono mitupu, kwa ajili ya fedha ya kwake na kwa ajili ya wahitaji. Kwa hiyo point ninayotaka kuzungumza leo ni lango la 28, mwezi wa ukombozi wa nini? Wa kanisa. Kanisa sio hili jengo. Kanisa ni nani? Ni wewe. Kwa hiyo anayetakiwa kukombolewa ni nani? Ni wewe, familia yako, biashara yako, agano la Kristo na kanisa, kazi yako, mgodi wako, kila kinachoitwa kwa jina lako. Leo kihamie mahali ambapo hakiguswi na nani? Na adui. Kwa nini? Kwa sababu Baba mwenye mkono wa kumwokoa yeye mwenyewe amefanyaje? Amekuja na anataka aonekane kwa sura ya nani? Ya kwako. Kwa hiyo akionekana kwa sura ya kwako, hata wewe mwenyewe ule mkono unahamia kwako, ufanyeje? Ukuokoe. Hayo tumeyasoma Isaya ngapi? 59:16 mpaka 21. Ndivyo tulianza. Nasema hivi, huyu aliyekuwa anamwagiza Musa na Haruni sasa hivi yuko wapi? Yuko juu ya nchi na anaonekana kwa sura nani? Ya kwako. Halafu tumeona kabisa anao mkono wa kumwokoa yeye na wewe. Kwa sababu kama ana mkono wa kumwokoa wewe atashindwa. Tunaanzia hapo sasa. Sasa katika vizazi vyote vilivyopita, katika majira zote zilizopita, mambo haya ambayo Mungu aliyataka yatokee hayakuwezekana mpaka ameamua aje yeye mwenyewe, kwa kuwa yeye anao mkono wa kumwokoa. Mimi naomba leo hilo ulielewe. Yaani mimi ningekuwa sijampisha Mungu akanipa huo mkono, sijui ingekuwaje. Sijui ingekuwaje. Lakini kwa sababu nimempisha, natembea na huo mkono. Yaani nilikwambia na uwezo wa kutembea.
Kwa mguu ni kwa kuwa tu nitafika jioni nyumbani, maana kila mmoja atataka kunisalimia. Sina wasiwasi, wewe unayo? Kwa hiyo asubuhi ya leo nataka nizungumzie haya mangapi? Matatu tu. Haya huwezi kusahau, yatakayosababisha leo uhamie mahali ambapo huguswi tena, huguswi tena. Maana nilisema agano hili jana, nilisema ni agano la ukurasa mpya.
Mpya.
Tunafikaje hapo? Ndio nimesema nisikilize kwa upendo. Yaani familia yako leo itakuwa na ukurasa mpya tayari.
Mpya.
Kazi yako, biashara yako, shamba lako linaondoka na nini hapo?
Ukurasa
Ukurasa mpya, mpaka sura yako, mpaka afya yako,
imekuwa
mpaka mfukoni watakuwa na ukurasa mpya.
mpya.
Sasa nisikilize, inatokea tokeaje? Jambo la kwanza kabisa, kuna kitu kinaitwa mwanzo usio na uharibifu badala ya msingi. Umesikia? Jambo la kwanza nitakaloongelea linaitwa mwanzo usio na nini? Na uharibifu badala ya kitu gani?
Uharibifu ya
Msingi. Hilo ni la kwanza nitaongelea. Jambo la pili ambalo nitaongelea ni uhalisia badala ya unabii. Umeandika nini? Uhalisia badala ya nini? Ya unabii.
unabii.
Na jambo la tatu nitakaloongelea ni ukurasa mpya badala ya mwendelezo wa mambo ya zamani.
Ya
Nimesema nini la tatu?
ukurasa mpya badala mambo ya zamani.
Ukurasa mpya badala ya mwendelezo wa mambo ya zamani. Nirudie au unakumbuka? Sindaendelea kuongea sasa, naanza la kwanza ili niseme muda. Jambo la kwanza, tusome Mika 1:6. La kwanza nimesema nini?
Sio uharibifu badala ya msingi.
Badala ya msingi. Haya, fungua Mika 1:6. Mika 1:6. Nataka mjue kilichomleta Mungu Baba kutoka mahali pake akaja. Maana naona hata mkiulizwa huwa mnajibu vizuri sana. Ila kuanzia leo nadhani utapata jibu. Matatu utasahau? Huwezi. Mika 1:6 nasema hivi: kwa ajili ya hayo nitafanya Samaria kuwa kama chungu katika shamba na kama miche ya shamba la mizabibu, nami nitayatupa mawe yake bondeni, nami nitaifunua misingi yake. Samaria ni mahali kuna kisima cha nani? Cha Yakobo. Na Yakobo tukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo tunakuta yeye ndiye alianzisha kanisa lililokuwepo katika vizazi vingapi? Vinne vilivyo. Kwa hiyo Mungu amejikuta kanisa limejengwa kwenye misingi ambayo haikuwa ya kwake. Maana yeye ana mwanzo usio na nini?
Na uharibifu.
Na uharibifu. Sasa usimuulize kazaliwa na nani, maana yeye hakuzaliwa. Usimuulize kaumbwa na nani, maana yeye hakuumbwa. Huyo ndiye amekuja aonekane kwa sura yako wewe. Na kilichomleta cha kwanza, anataka afumue fumue hiyo misingi uliyoikuta ikakuharibu, akupe nini? Mwanzo wake usio na nini?
Na uharibifu.
Na uharibifu. Maana Paulo aliandika katika Waefeso, ngoja uone, katika Waefeso, yaani kama hamtapona leo, yaani nitajua mmeshindikana kabisa. Mtasema sasa hapa afadhali ningeishi na watu. Mnapona? Haya. Ngoja nitawasikiliza tu mtakapokuwa mnaongea. Waefeso mlango wa pili ule mstari wa 20. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na nini? Na manabii. Umeona? Alichokikuta Mungu, alikuta kanisa limejengwa juu ya nini? Ya msingi Wa mitume na manabii, sio mwanzo wake.
Msingi
Kwa hiyo yeye anataka kuanzia leo familia yako, agano lako, ile biashara yako, ile kazi yako, ule mgodi wako, lile shamba lako lijengwe kwenye mwanzo usio na uharibifu, sio misingi ulioikuta. Maana wakati unazaliwa ulikuta nini? Kuna misingi ya ukoo wako, ya kabila lako, ya lugha yako, ya profession yako. Kila profession ina nini? Ina msingi. Kila ukoo una msingi, kila kabila ina msingi, lakini sio mwanzo wa Mungu. Sijui mnanisikia vizuri hapo? Anasema kilichomleta amekuja kufumua hiyo nini? Hiyo misingi, ili kila mmoja mpe mwanzo wake usio na uharibifu. Kwa kuanzia leo nilishawahi kusema hata kama mlikutania baa na kichwa wako au kanisa wako, usiseme tena tulikutania baa, useme nimepokea mwanzo usio na nini? Na uharibifu. Utakiri hivyo? Nataka uamini pia, kabla ya Mungu Baba ambaye anaonekana kwa sura yako, hakuna kitu kingine kilichokuwepo. Unakubali? Unakubali? Ugomvi haukuwepo, mafarakano hayakuwepo, mashindano hayakuwepo, dhambi haikuwepo, usaliti haukuwepo, matusi hayakuwepo. Ukiona yako ujue umekaribisha msingi ambao wote tumeukuta, ila Mungu anachotaka leo ni mwanzo usio na nini? Na uharibifu, ambaye ni nani? Mungu Baba amekuja kupa hiyo. Kama unataka upokee, upokee. Hili swala linalohusu msingi mbaya ambao kila mmoja amejikuta anao, nimeanzia Ezekiel 28:15 na Ufunuo 12:7 na Isaya 14:13. Katika Ezekiel 28:15, unazaliwa ukiwa huna dhambi, baada ya kufikisha miaka 12 unaanza kufanya nini? Dhambi. Hiyo ni Ezekiel ngapi? 28. Mungu hataki tena. Anataka uwe na mwanzo usio na nini? Na uharibifu. Ufunuo 12:7, unazaliwa ukiwa mpole, ghafla unaanza kung'ata titi mama yako ukiwa unanyonya. Hiyo ni vita, sio vita? Hiyo Mungu hataki tena. Anataka kila mmoja ampe nini? Mwanzo usio na uharibifu. Katika Isaya 14:13, unazaliwa na baba na mama, ghafla unawageuka, unaanza kuambia ondokeni hapo, mniachie nyumba hii, nyie mmeshazeeka, mkafie huko. Hamjasikia watoto wanawaambia baba zao hivyo? Ni kerubi mzima mzima yule, ndio msingi wake. Sasa hiyo Mungu hataki tena mtoto kumfukuza baba yake. Huo ndio msingi uliokuwepo jamani, msingi wa vita, msingi wa kubadilika. Wakati ulikuwa mzuri, ghafla tunakuona umekuwa ovyo, unaanza kutukana. Huo msingi Mungu hautaki tena, kwa sababu ametuletea nini? Mwanzo usio na uharibifu. Wote tumekuta kuna anguko, tumekuta kuna sheria ya nini? Ya dhambi, ikawaangusha wote waliotumwa na Mungu. Anguko halipo tena, sheria ya dhambi haipo tena, maana amekuja Mungu Baba ambaye anaitwa mwanzo usio na uharibifu. Unasemaje? Mnapenda hiyo? Pokea kama unapenda, maana Mungu huwafunulia wale wampendao. Kwa hiyo basi, ukisema msingi wa nyumba yangu, umeshasema dunia tayari, umeshasema ulimwengu tayari, umeshasema dhambi, uasi, uovu, anguko, sheria ya nini? Ya dhambi.
Bali useme mwanzo wa nyumba yangu usio na nini?
Usio na Na
Na uharibifu. Mwanzo wa biashara yangu. Maanake mara nyingi hata mtaji tunasema msingi, si ndio tunasemaga hivyo? Hiyo lugha Mungu anataka tufanyeje? Iondoe.